Wewe kupata ushahidi, lakini kimsingi wanaoiendesha ni binadamu kama binadamu wengine. Kibongo bongo hapa na haya mahaba ya hizi timu haya na haya yanayoamuliwa haya VAR hii, sio kwamba itahujumiwa hii pia
Cha kwanza mimi nimesikitika VAR tutaweza kutumia, hilo namba moja. Msimu huu VAR haitotumika, isipokuwa mafunzo yataendelea, na mimi nafikiri ni vyema mafunzo yakaendelea kama ambavyo wamepanga, lakini changamoto kubwa tulionayo kwenye ujio wa VAR ni aina ya viwanja pia tulivyokuwa navyo.
kwa msimu huu.
VAR inahitaji kamera nyingi, engo nyingi za kamera ziweze kumsaidia mwamuzi. Kwa mfano, mwamuzi hawezi kuchezesha mechi alafu VAR ikawa iko moja, kwa maana ya kamera iko moja. Unajua changamoto iliyopo, VAR teknolojia yake ni gharama sana. Kwa nini? Unaona mfano FIFA walikuja na mpango wakaanzisha VAR nyingine ikawa inaitwa Zero VAR, ambayo hii itakuwa inatumia kamera moja, ambayo sasa kiuhalisia kukiwa na kamera moja kuna baadhi ya engo za kamera hutaweza kuzipata. Kwa hiyo mwamuzi hatopata picha za kutosha za marejeo kwa ajili ya kufanya uamuzi. Na VAR ililetwa kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi kwenye baadhi ya matukio. Ukiangalia teknolojia ya VAR ukisema tutumie completely na ni ghali sana, ambao hatuwezi kuafford kwa sasa. Na ukiangalia utendaji wa VAR ulivyo sasa, inaweza ikafungwa moja tu hapa center yake ni Dar es Salaam. Huko kwenye viwanja vingine vyote zinafungwa tu screen ambazo picha watakuwa zinatoka Dar zinatumwa kwenda.
Mambo ya mfumo. Ila sasa kwa kwetu hapa kuna baadhi ya maeneo inaweza kaleta mbwembwe kidogo.
Ndio maana nikakwambia viwanja pia vinatukosti, kwa sababu licha ya kwamba center VAR itakuwa Dar, lakini kamera zote zilizofungwa kwenye viwanja vingine, sehemu ambako VAR inatumika, let's say VAR inatumika kwenye uwanja wa CCM Kirumba, center ya VAR ni Dar es Salaam, ndio makao makuu yake ya huo mtambo. Maana yake ni kwamba viwanja kama cha CCM Kirumba, mechi ikiwa inachezwa, picha zinachukuliwa kutoka kule zinakuwa processed kuja hapa center, alafu zinapelekwa tena kule. Yaani huku center ndo kunakotoa picha halisi ambayo mwamuzi atakutana nayo kwenye screen. Kwa hiyo changamoto iko hapo. VAR uendeshaji wake sio mwepesi kama watu wanavyofikiri. Ni mchakato ambao lazima kweli mpate uzoefu na muwe mna elimu. Otherwise ndio mtafanya vituko. Mna VAR na bado vituko vitakuwa vingi uwanjani. Kwa hiyo
Na inachekesha hiyo. Yaani mnaenda kurudia kule na bado vituko vinaendelea kama kawaida.
na ndio maana
Sasa unaweza ukafika pale alafu ndo mwamuzi anakuambia, kwa hiyo hapa ni amweje, mbona naona kama miguu miwili nyasi, mpira umefichama kwenye nyasi.
kwa hiyo nafikiri VAR bwana, ukweli ni kwamba inasaidia, lakini teknolojia ni ghali sana ambayo itatukosi pesa nyingi.
Ila siku kuna ufadhili kidogo na wale tu wa African Football League wale pesa walifanya jambo pia.
Lakini nafikiri
Unafikiri tunaweza kufanya wenyewe wenyewe tu 100%?
Bwana.
inawezekana, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba Tanzania hatupaswi kulaumu kwa nini imeshindikana msimu huu. Mimi ninachofurahi inatoa room ya kujipanga zaidi ili tusije tukafanya vituko ambavyo vimekuwa vikifanyika. Unajua mimi nilishawahi kuona mara kadhaa bado hata hizi mechi za kawaida tu tunapata mpaka nafasi ya kutazama marejeo ya ile ya televisheni, lakini bado hatuafikiani kama ni kweli lile tukio.
Ni sahihi au sio sahihi, eh?
Yes, sijui ushamfahamu. Kwa hiyo kama hatuwezi kuafikiana kwenye marejeo ya kawaida, what if kwenye sehemu ambayo mtu ana pressure ya maamuzi? Sijui, lakini I do believe TFF ana nia njema sana kwa ajili ya kulipush ili swala lisogee kidogo mbele, sababu
Sawa. Na Yanga wakiamua kubadilisha utani wao wa jadi kuwa biashara, kila mtu atamvuna sana mwenzake kwa sababu hawana breki.
Mm. Mhm. Wanaweza.
Utani wa Simba na Yanga sasa hivi ni kama vile umezidi.
Ah.
Yaani watu hawaangalii kwamba hili ni swala la kibiashara, watu hawaangalii kwamba hili ni swala ambalo linaichafua nembo, brand ya watu. Yaani utani wao umevuka mipaka kiukweli wa hizi timu mbili. Kwa hiyo kama watu wakiamua kufanya ule utani kugeuka kuwa biashara zao, hakuna anayepona.
Eh.
Watavunana vizuri sana. Yaani watakuwa anapigwa faini milioni 100 anatoa, au anakuja kupigwa milioni 200 naye anatoa. Anapigwa milioni ngapi anatoa, kwa sababu si wanajifanya hawana breki.
Eh.
Utani lazima uwe na mipaka. Kuna level ikifika ya utani hata wewe mwenzake anaweza akashindwa kuvumilia. Sasa yule kapigwa barua, Na yule akapigwa barua. Sasa hapo hiyo bado iko fair. Kuna level itafika.
Sasa ipo fair, lakini kuna mtu anatoa mtonyo mrefu kama itakuwa hadi mwisho.
Itafuatiliwa asilimia. Sema shida bongo hapa unasemaje ile? Wanaita hekima, busara, busara zinatumika sana kwenye hizi issue.
Busara.
Ndio maana haziishi.
Hii inaweza katikia njiani tu juu juu tu.
Unaweza wewe ngoja, si unaona mpaka wazazi wanaingilia naomba radhi, sijui mtoto sijui nini. Unashangaa kiongozi mwingine kaja naye akamwambia bwana bana yaishe bana.
Acheni haya mambo bwana.
Bana wani watani bwana.
Yenyewe ni watani toka enzi hizo.
Sasa mtani utakufa bwana. Limezimwa. Nashangaa limeisha.
Mnataka mtanianaje sasa kama hivyo mnataniana hela?
Sasa msitaniane kufikia kwenye vitu ambavyo vinatokonyoa kwenye hela za watu. Huko wewe ukigusa huko alafu mtu akifilisika, mtu akishindwa kulipa mabilioni yake aliyoweka, utamlipia wewe? Tanianeni huku kwenye timu yenu huku, huyu kapiga migurubaja sawa. Kwenye biashara za watu?
Msivuke mipaka.
Msivuke mipaka bwana. Utani gani? Wewe unaweza utani wa namna hiyo?
Hapana.
Una biashara yako alafu mtu anakuja kuleta utani?
Tunavunjana.
Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu.
Nini aweze kupata matokeo. Na nakumbuka moja ya michezo ambayo pia ilimsumbua, I think ulikuwa ni mchezo dhidi ya Namungo pia. Ni miongoni mwa michezo ambayo ilimpa tabu sana.
Usizunguke sana. Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba bado una mashaka na Azam.
Mimi bado Azam siwezi kumweka
Kwenye 2-2 wala 3 wala 1. Kwenye 2 na 1 umweki.
kwenye moja simweki. Kwenye 2 na 3 namweka. Kukaa 2 na 3, namba moja simweki.
Kwenye 1 umweki kabisa. Kwenye
Namba moja simweki. Bado consistency ya Azam kupata matokeo na consistency ya Azam kufanya vizuri kwenye msimu na msimu, bado mimi hainishawishi kumweka Azam kwenda kuchukua ubingwa, yani kumweka kwenye nafasi ya kwanza kushindana kwenye ubingwa.
Wewe unataka muendelezo upi zaidi ya huu ambao ameufanya?
Na nahitaji muendelezo wa Azam FC kushindana na Simba na Yanga, kwa sababu ili uchukue ubingwa lazima usishindane na Simba na Yanga, usishindane na hizi timu nyingine.
Yanga si ndo kamtungua?
Anamtungua, lakini ninachomzungumzia anaweza akamfunga Simba na Yanga, lakini zinapokuja zimesalia bato ya yeye na Simba, yeye na Yanga, anakuja kupoteza kwenye dhidi ya timu nyingine ambazo Simba na Yanga wanapata matokeo kirahisi. Hapo ndipo ambapo Azam anakuja kupishana. Rejea misimu yote mitatu ya Azam nyuma, Azam kapoteza michezo yake ambayo imemlia alama nyingi ni away, ugenini. Azam amepoteza alama nyingi akiwa ugenini. Simba na Yanga anaweza akazifunga na anaweza akashindana nazo, lakini linapokuja sasa swala la kuchukua ubingwa, unaposhindana na mpinzani wako, sio ushindane naye tu head to head, ushindane naye kuchukua alama. Anapochukua alama away, chukua alama away. Anapochukua alama nyumbani, chukua alama nyumbani, ili ile faida ya wewe kumfunga ije kuonekana baadaye. Kama unamfunga unapoteza mechi away, yeye anashinda hizo mechi away, amefidia gepu, anakuja.